ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فاللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله. أيها الناس، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصية الله توجب العذاب الأليم. يقول المولى سبحانه وتعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. صدق الله العلي العظيم. وروي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في أول كل شهر قائلا: اللهم أهله بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، أو كما قال. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, awali ya yote ni lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, Lailatul Khamis, usiku wa Alhamis, usiku mtukufu miongoni mwa usiku tukufu ambazo amezieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si tu ni usiku mtukufu, bali pia tuko ndani ya nyumba tukufu ambayo ni Baitullah, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo mwenyewe ameeleza kule katika Suratu Nuri, ametoa idhni jina lake litajwe na lienuliwe ndani ya majumba yake, pale aliposema fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Kwa hiyo tuko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunafanya yale ambayo tunatakiwa tuyafanye ndani ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na wanachuo wote wanafahamu kwamba katika misikiti zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ilikuwa mambaul ulumi, ndio machimbuko ya ilmu. Mtume ukaa na masahaba zake mara baada ya mara katika msikiti kuweza kuwaambia dini yao. Pamoja na kuwa utaratibu huu siku hizi umekufa katika misikiti mingi mno, na laiti ungehuishwa utaratibu kama huu unaofanywa na msikiti huu wa Mtambani, lingekuwa jambo bora mno, kwamba hata wale ambao hawana uwezo wa kukaa darasani na kalamu na daftari na kitabu, angalau wapate muda wa kuambiwa dini yao kwa kusikiliza. Maanake miongoni mwa zile wasailu tarbawia ni mtu kusikiliza. Miongoni mwa njia za kuelimishana ni mtu kusema na wengine wakasikia pia. Katika yale mambo manne ambayo kasema Mtume Muhammad, kisha akatuhadharisha wala takun khamisa. Miongoni mwa hayo manne akasema au mustamia, au kuwa ni mtu mwenye kusikiliza kwa watu wanaojua, itakusaidia kukupa knowledge ya kuweza kufahamu dini yako japo kwa uchache. Na njia ya kusikiliza ndiyo njia ambayo alikuwa akisomesha Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa yuko na masahaba wake katika msikiti au sehemu nyingine yoyote akiwapa dini yao, masahaba hawakushika peni, hawakushika daftari, hawakushika kitabu cha aina yoyote, bali Mtume ilikuwa yuwasema, masahaba wanapokea na watu wanaclaim kwenye vichwa vyao na mabongo yao, dini inaendelea. Kwa hiyo kusema mjuaji na ambao wanataka kujua wakasikiliza, ndiyo njia ya asili kwenye kusomeshana. Njia ya asili ni mjuzi kusema na wengine wakasikiliza, kisha wakashika na kuyafanyia kazi. Ama maudhuu khutubatina leo, ama maudhuu ya khutba yetu leo tuliyokusudia kusema na waumini wa Mtambani, tumependelea kusema kuhusu amani. Kiarabu al-amnu, Kiswahili amani, na Kiswahili chengine usalama. Al-amnu ina maana ya amani kwa Kiswahili, lakini pia ina maana ya usalama kwa Kiswahili. Na tunasema kuhusu amani, kuna watu wanadhani ukizungumza kuhusu amani utakuwa umejiingiza kwenye siasa, lakini dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo ina haki ya kuisema amani kuliko dini nyingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ata bihi, huo Uislamu ndio umekuja na amani. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mdau wa kwanza wa amani. Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ni mdau namba 2 wa amani, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mdau namba 3 wa amani. Wasanuhadithukum wahidan wahidan bidalili, na tutakwambieni moja baada ya moja kwa dalili. Kwa nini Allah ni mdau wa amani? Kwa mujibu wa Qur'an tutaeleza. Kwa nini Nabiiullah Ibrahim ni mdau wa amani? Kwa mujibu wa Qur'an tutaeleza. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mdau wa amani? Tutaeleza kwa mujibu wa dalili. Japokuwa kielimu ukisema kwa Nabiiullah Ibrahim ni mdau wa amani yatosha, haina haja ya kusema Mtume Muhammad ni mdau wa amani. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad yuwafuata mila za Nabiiullah Ibrahim, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Sasa amani ni kitu muhimu mno watu kuweza kuambiwa. Lengo nini? Lengo ni watu waweze kutulizana na kuweza kuipata fursa ya kufanya ibada kikamilifu. Ibada kufanywa kikamilifu kunahitajia amani iliyokamilika. Lakini kabla ya kuingia katika hayo mawaidha, Mwanzo tueleze ile taarifu al-amni. Taarifu al-amni, amani ni nini? Tukisema amani tunakusudia amani ni nini? Asema huwa halatun min at-tuma'anina wa taharruri min al-khawfi wal-qalqi. Amani huwa halatun min at-tuma'anina, ni ile hali ya utulivu, wa taharruri, na kule kuwa huru, min al-khawfi wal-qalqi, kutokana na uoga na wasiwasi. Definition hii inaweza kututosha kufahamu amani ni nini. Na kama nilivyosema mwanzo, tukisema neno al-amnu ni neno la Kiarabu. Kiswahili ndiyo amani na Kiswahili chengine ni usalama. Neno amani na usalama ni neno moja katika maana. Tukisema nchi hii ina amani, tunamaanisha nchi hii iko salama. Tukisema msikiti huu una amani, tunamaanisha msikiti huu una usalama. Tukisema mtaa huu una amani, huwa tunakusudia mtaa huu uko salama. Hii ndiyo maana halisi. Kwa hiyo al-amnu ni neno la Kiarabu, Kiswahili chake ni amani na Kiswahili chengine ni usalama. Ndio watu wakatuambia wenye elimu zao kwamba ni halatun min at-tumaanina. Hiyo amani maana yake ni ile hali ya utulivu, wataharruri, na kule kuwa huru, min alkhawfi walqalqi, kutokana na uoga na wasiwasi. Yani mtu anapokuwa ameaminika, hana uoga wala hana wasiwasi, kilugha tunasema mtu huyo anayo amani. Kwa msingi huu, amani ni kitu ambacho kila mmoja anakihitaji. Kwa definition hii ambayo tumeieleza, iko wazi kwamba amani kila mmoja anaihitaji. Yaani kila mtu miongoni mwetu yuwatamani kuwa hana uoga katika maisha yake, na pia yuwatamani kuwa hana wasiwasi katika maisha yake, kwa sababu uoga na wasiwasi ndivyo vinavyomfanya mtu akashindwa kufanya jambo husika kwa ufanisi. Kunapokosekana uoga, kunapokosekana wasiwasi, umempa mtu nafasi yenye wasaa ya kuweza kufanya jambo lake kwa ufanisi. Kwa hiyo tukisema kwamba msikiti huu tunataka watu wawe na amani, tunamaanisha tunataka watu wawe na utulivu na wawe huru, wasiwe na uoga na wasiwe na wasiwasi. Ndio maana yake. Na kupanda juu, mtaa, mji, wilaya mpaka nchi. Tukisema tunataka watu wawe na amani, huwa tunamaanisha kitu hicho. Ni ile halatu minatumaanina, ile hali inayotokana na utulivu, wa taharruri, na watu raia, waumini, wananchi wawe huru min alkhawfi, kutokana na uoga, walqalqi, na wasiwasi. Hii ni upande wa definition ya kuzungumzia amani ni kitu gani kwa munasaba wa dini yetu tuliyokaa, ambao tuko mbele hapa kwa ajili ya hiyo dini. Kwa hiyo tunapozungumzia amani, isichukuliwe kwamba ni watu mashehe wameingia kwenye siasa sasa. Na japokuwa pia mashehe kuingia katika siasa hakuna dhambi, lazima ifahamike hivyo. Maanake sije nikasema isichukuliwe haya maneno watu wameingia kwenye siasa alafu baadaye ikafahamika kuingia kwenye siasa ni dhambi. La, isipokelewe hivyo, kwa sababu dini na siasa ni vitu vimeshikana. Dini na siasa ni vitu vinahitajiana. Siasa inahitaji dini na dini inahitaji siasa. Lazima hilo lifahamike. Siasa inahitaji dini ili iwe siasa safi, ili iwe ni siasa iliyo salama. Lazima siasa ndani yake kuwe na dini. Watu walipotenganisha kwamba siasa ni kitu mbali na dini ni kitu mbali, ndio ikapata upenyo kuwa ndani ya siasa kusema uongo ni kawaida, Ndani ya siasa kutukanana ni kawaida, ni baada ya watu kuaminishwa kuwa siasa na dini ni vitu viwili tofauti. Kumbe siasa inahitaji ya dini ili watu wanapoahidi watekeleze, ili watu wanapojitangaza wasiwatukane wengine, ili watu wanapojitangaza wasiwadogoshe wengine. Ili kuweza kupata mwanasiasa wa aina hiyo, lazima ndani ya siasa kuwe na dini, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kumjenga mtu katika sura hiyo ila ni dini. Walipotuaminisha kwamba siasa na dini ni vitu viwili tofauti, natija iliyopatikana ndiyo hawa wanasiasa tunaowaona, wa kuahidi vitu 60 watekeleze viwili. Njia sahihi ya mtu kuona achaguliwe ni kumtukana mwingine. Hiyo ni baada ya kuifanya siasa si katika dini na dini si katika siasa. Lakini ukisoma vizuri dini, utaona siasa na dini ni mtu na rafiki yake, hawatakiwi kuachana. Ili dini iwe sawa, lazima ndani ya dini kuwe na siasa. Kwa nini? Kuwe na watu wa kusimamia sera aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwatoa watu katika njia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuitaka. Lazima kupita siasa ndani yake, uweze kuwa encourage watu wakubaliane na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi hiya siasa, hii ndiyo siasa. Kwa nikisema kwa tunazungumzia amani, nisifahamike kwamba kama wanavyofahamu watu wengine wa mashehe siku hizi wote wameingia kwenye siasa. Kwanza si dhambi shekhe kuingia kwenye siasa kwa lengo la kwenda kuiweka sawa siasa iliyopo, tuelewane. Shekhe anaweza kuingia kwenye siasa kwa lengo la kuiweka sawa siasa ambayo ipo, siasa ambayo imetengeneza watu wengi hawaoni tabu kusema uongo, hawaoni tabu kumtukana mtu ambaye hafai kutukana. Na kama dini itawekwa mbali na siasa na siasa ikawekwa mbali na dini, hapa tulipofikia ni padogo, subirini pakubwa zaidi ya hapa. Lakini ili siasa kuifanya ina adabu nzuri, lazima ndani yake iwe na misingi ya dini. Ndugu zangu watukufu Waislamu, amani ni jambo la msingi mno, na ndio maana tumekusudia makusudi kabisa kuisema amani leo, japo kwa uchache. Lakini amani zinagawanyika na pengine muda ukawa haututoshi. Hiyo al-amnu, amani, usalama unagawanyika, yako mafungu mingi mno. Kuna amani iitwayo al-amnu al-askariyu, kuna al-amnu al-askariyu, na kuna al-amnu al-iqtisadiyu, na kuna al-amnu al-bai'iyu, na ziko nyingine nyingi. Al-amnu al-askariyu ni usalama wa kijeshi, usalama wa kijeshi. Na huu usalama wa kijeshi upo kwa malengo maalum. Lengo lake ni himayatul watan, ni lengo la kuilinda nchi. Kuilinda kwa kutokana na nini? Usalama wa kijeshi upo kwa ajili ya kuilinda nchi. Kuilinda kutokana na nini? Kutokana na hali yoyote mbaya itakayotokea kutoka kwenye nchi nyingine kuleta maharibiko ndani yake. Hii inaitwa al-amnu al-askari. Hii ni usalama wa kijeshi. Na kuna al-amnu al-bai'iyu, kuna usalama wa kimazingira. Mazingira pia yatakiwa yawe salama. Hii maana yake nini? Ni himayatul bai'a, ni kulinda mazingira min almawaridi at-tabi'iyya, kutokana na zile mali asili. Ulinde mazingira, ulinde mali asili. Haya ni inaitwa al-amnu al-bai'i, ni usalama au ni amani ya kimazingira. Ni himayatul bai'a, ni kulinda yale mazingira, lakini sio tu mazingira, na ile mawaridu at-tabi'i, mali asili zile.
Na kuna nyingine al-amnu al-iqtisadiyu, usalama wa kiuchumi na mengineyo na mengineyo. Haya yote tunapozungumzia amani, tunapozungumzia usalama, huwa tunakusudia haya yote: usalama wa mtu, usalama wa nchi, usalama wa mazingira, usalama wa nchi, wa uchumi na usalama. Kuna usalama mwingine unaitwa al-amnu al-ijtimai, usalama wa jamii. Al-amnu al-ijtimai, usalama wa jamii, ambayo jamii nayo yatakiwa iwe salama. Na haya yote amekuja kuyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote haya Mtume alikuja katika mji wa Makkatul Mukarrama ikiwa Makka haiko na amani. Mwenye nguvu anaweza kumdhulumu mnyonge na kusitokee lolote. Mwenye uwezo wa kusema na jiha anaweza kuhukumu lolote na kusitokee lolote. Yote hii ilikuwa ni hatarishi katika amani ya watu wa Makka. Nani kaja kuondoa hii? Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twapokea katika tarikhi, muarikhun wanatuambia, watu wa tarikhi, kuna kipindi kilipita katika jamii ya watu wa Makka, ilikuwa kumzaa mtoto wa kike ni aibu, lazima auawe, kama vile kulivyopita kipindi katika jamii ya watu wa Masri katika zama za Firaun, kumzaa mtoto wa kiume lazima auawe. Kuna kipindi hicho kilipita. Na Maka kilipita kipindi kumzaa mtoto wa kike ni aibu na lazima alikuwa auawe anapozaliwa. Muarikhuna wameandika, siku moja mwanamke amejifungua mtoto wake wa kike mdogo. Alipojifungua yule mtoto, kwa kuwa ni wa kike, akabidi amfiche, amlee kwa siri ili mzazi wake wa kiume asijue. Alivyoonekana kuwa hana mimba kwa mzazi wake, kwa mume wake, akamwambia mume wake, mimi nimeshajifungua mtoto ni wa kike na bahati mbaya nishamuua. Kumbe hajamuua, kampeleka sehemu nyingine akalelewe, kwa sababu kule kuua mtoto wa kike walikuwa wanaona ni aibu, wanaume tu, lakini wanawake walikuwa wanaumia kuuliwa watoto wao. Mtoto kalelewa katika miji mingine, amekuwa ni mtoto wa miaka takriban 6 5 hivi. Yule mama akaenda akamchukua kule, kwa sababu alikuwa ni mtoto mzuri, shakili yake ni mzuri, ana muonekano mzuri, akasema bila shaka baba yake akimuona huyu atomchinja. Akamchukua akamleta kwa baba yake, akamwambia, huyu ndio binti yako yule ambaye nilijifungua, ilikuwa sijamuua, nimempeleka sehemu akalelewe, leo kafikia miaka 6 5, huyu atupendezee, tumlee huyu, atakuja kutufaa. Yule mzazi wa kiume akaekti kuonesha kama vile amefurahishwa, akamwambia, zayiniha wa tayyibiha, zayiniha wa tayyibiha, uridu an ursilaha ila ahmaiha, mpambe vizuri, mvishe mavazi mazuri, mpake manukato. Kwa nini? Uridu an ursilaha ila ahmaiha, mimi nataka nimpeleke kwa wajomba zake na mashangazi zake wakamuone. Kwa hiyo mvishe mavazi mazuri, alafu mpake mafuta mazuri, niende naye huko. Akavishwa, akapambwa, kisha mzee akatoka naye mtoto kufika nyuma nyuma ya mji, akachimba shimo, akamuua, akamzika. Aliporudi nyumbani akamwambia, tayari nimeshamaliza mchezo, sikumpeleka kwa wajomba zake wala kwa anti zake, nimemuua kwa sababu jamii yetu kuwa na mtoto wa kike ni aibu. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa mambo aliyakomesha ni haya, na mpaka aya zikamuaidi Mtume Muhammad. Allah akasemaje? Wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, na pindi mtoto aliyeuliwa bila dhambi atakapoulizwa bi ayyi dhanbin qutilat, waweza kusema bi ayyi dhanbin qutilti, pia sawa. Bi ayyi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuawa? Unaweza kusema bi ayyi dhanbin qutilti, kwa dhambi gani umeuawa, biitibari ya kiyama, kuwa Allah anamuuliza bi ayyi dhanbin qutilti, kwa dhambi gani wewe umeuawa. Lakini hili jambo ambalo ni uvunjifu wa amani mkubwa kwa wanawake wanaojifungua na watoto wanaozaliwa, Mtume kaja kuweka sawa haya mazingira, wakawa kila mtoto anayezaliwa ana haki ya kuishi.
Lakini leo tuje tuambiwe Uislamu ndio dini ya ugaidi, haipendi watu waishi, dini ya kuuaua. La, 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 la. Kama kuna dini inaweza kutoka kifua mbele kuwa tuna haki ya kuzungumzia amani kwa sababu sisi ndio wenye amani, basi ni Uislamu. Twendeni pamoja tukaangalie namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotangaza amani. Kumbuka mwanzo nilisema kwamba Allah ni mdau wa amani, Nabiyullah Ibrahim ni mdau wa amani, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mdau wa amani. Tuanze na Allah sasa. Allah anasema katika Suratul Ankabut, aya za mwisho mwisho, aya za mwisho mwisho utakutana na aya inayosema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim afabil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Sadaqa Allahu al-azim. Mola yuwasema awalam yarau, kwani hawaoni? Hivi hawaoni anna ja'alna haraman amina, sisi ndio tumejalia kuwa haramu ya Maka ni mji wenye amani. Anna ja'alna haraman amina, sisi ndio tumejalia haramu ya Maka, mji wa Maka kuwa ni mji wenye amani. Kisha Mola yuwasema wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, lakini kuna wengine pembeni wananyang'anywa hiyo amani. Kuna watu pembeni ya Maka hawana amani na Maka kuna amani. Ja'alna haraman amina, tumeifanya Maka kuwa ni yenye amani. Wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, na kuna watu wengine wananyang'anywa hiyo amani pambizoni mwa Maka. Kuna miji haina amani. Kisha Allah anasemaje? Afabil batili yu'minun, hivi ndio wanaamini batili. Wa bi ni'mati llahi yakfurun, na wanapinga neema ya Allah. Kwa kuwa Allah nyuma ametaja amani na hapa anasema wanapinga neema ya Allah, bila shaka Allah anaizungumzia amani kama neema. Kwa mujibu wa hii siyaqul kalami katika hii aya, Allah amezungumzia anna ja'alna haraman amina. Mwisho wa aya anasemaje? Afabil batili yu'minun, akiwa anaashiria kuvunja amani ni batil. Afabil batili yu'minun, hivi ndo wanaamini batili? Kwa maana yake wanaamini kuvunja amani ndio jambo sahihi. Wa bi ni'mati llahi yakfurun, lakini neema ya Allah wanaipinga, akiwa na maana amani ni neema ya Allah, kwa nini mnaipinga? Huna yu'linu Allahu al-amna, hapa Allah anatangaza amani, na Mwenyezi Mungu lugha aliyoitumia kwenye aya hii, wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, na kuna watu wengine wananyang'anywa hii amani. Tafsiri nzuri mno. Ukiambiwa kitu umenyang'anywa, ulikuwa nacho. Ukiambiwa kitu umenyang'anywa, maana yake ulikuwa nacho, imma kwa kutokukithamini ukanyang'anywa, imma kwa jeuri uliyoifanya kwa aliyekupa ukanyang'anywa. Na hapa tuelewane uzuri mno, nchi zote ambazo hazina amani leo zilikuwa na amani. Mola anasema baadhi yao wananyang'anywa amani, imma kwa kutokujua ile amani ni neema, Mola anyang'anye, au kwa kumdharau aliyewapa ile amani. Anaweza aliyekupa kitu akakunyang'anya kwa kuwa umemdharau. Na hii ni hata kwa kibinadamu iko, unaweza kumpa mtu gari, kumpa mtu nyumba au pesa au cheo au kazi, kwa kuonyesha dharau tu kwako wewe ukamtoa katika nafasi iliyompa. Vile vile katika amani, anayetoa amani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayetoa amani. Sisi tukihubiri amani hapa, tunaihubiri amani kwa sababu ni jambo ambalo Allah anataka lihubiriwe.
Ndiyo maana tunapata ujasiri wa kuisema amani misikitini. Kama si hivyo, tusingekuwa na ujasiri wa kuisema amani kwenye misikiti. Ni kwa sababu Allah mwenyewe anataka amani itangazwe. Sasa kama hamjatambua kuwa amani ni neema na mnamfanyia ujinga aliyetoa amani hii ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakusibuni baadhi ya yale ambayo kwamba wamewasibu watu wengine, yatakupateni baadhi ya yale ambayo kwamba yamewapata watu wengine kwa kutokutambua kuwa hii amani ni neema. Nendeni katika albiladu alalamiya, miji ya kidunia hii, au al-aqtar alalamiya, nchi za kidunia hizo, nendeni, ambazo hazina amani leo. Kuna watu walipewa neema kubwa, hawakuona kuwa neema. Kuna nchi tunaweza kuhesabu neema ambazo Allah kawapa. Kuna nchi ambazo ilikuwa ukitaka kuoa mahari yako ni dhamana ya nchi yako, serikali yako yani. Nyumba utakayoishi ni dhamana ya serikali yako. Maji utakayotumia kunywa, kuoga, kufua na huduma nyingine, kuosha magari ni dhamana ya nchi yako, serikali yako. Umeme utakaotumia ni dhamana ya serikali yako. Na ukimaliza chuo kikuu, kabla hujapata kazi, serikali inakupa mshahara wa kusubiri kazi. Nieleweke hapo. Neema zote hizi. Ukimaliza chuo kikuu, serikali inakupa mshahara kwa kuwa hujapata kazi, utalipwa mshahara kiasi fulani mpaka upate kazi. Yote haya wakayaona sio neema. Yote haya wakayaona sio neema, sio kitu. Wakatafuta neema waliyojua hao. Fabaada neema an-niqma, baada ya kusubiri neema walikutana na nakama. Sasa leo hii wamerudi kule kule kwetu, wanalipa maji, wanalipa umeme, wanapanga nyumba za kuishi, wanatafuta kazi. Nini? Ni ufahamu mdogo wa kutokufahamu kuwa amani uliokuwa nayo ni neema. Wakatoka katika misingi ile. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu na wengine ambao sio Waislamu katika nchi ambazo tunaishi kuhakikisha tunaitunza amani, kuhakikisha tunaishi kwa kuienzi amani. Ndiyo matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana akasema, awalam yarau, hivi awaoni, anna ja'alna haraman amina, hakika sisi ndiyo tumeifanya haramu ya Maka kuwa ina amani. Lakini watambue kuwa wayutakhaffafu nnasu min hawlihim, kuna watu wengine pambizoni mwa Maka wananyang'anywa hii amani. Afabilbatili yu'minun, hivi ndio wanaamini batil, wa bi ni'mati llahi yakfurun, na neema za Allah wanazikufuru. Hii ni aya miongoni mwa aya zinazoonesha kuwa Allah ni mdau wa amani. Ama aya nyingine ni sura maarufa, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah anaonesha umuhimu na ukubwa wa kuwa yeye ndiyo mdau namba moja wa amani. Anasema yeye ndio aliwapa watu wa Maka amani na ndio aliwapa chakula. Nchi ambayo ukiangalia ni ngumu, nchi ambayo kame, nchi ambayo ni jangwa, lakini Allah akasema at'amahum min ju'in, kawalisha kutokana na njaa. Wakati Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anaweka makazi katika mji wa Maka, alimshtakia Allah ugumu wa ardhi ya Maka, pamoja na kuwa ndio ardhi imeichagua kuishi. Akamwambia Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Rabbi inni askantu min dhurriyyati, E Bwana wangu mlezi, mimi nimeweka makazi hapa na kizazi changu, biwadin, katika wangu ambao ghairu dhi zar'in, hauna makulima, ardhi ambayo kwamba huwezi kupanda hindi likaota. Nimechagua kuishi hapa inda baitika almuharram, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako tukufu. Nakaa hapa hata kama hakuna kinachomea kwenye ardhi hii, lakini Mola asema mji huu unakuwa mtukufu, mji huu utakuwa mzuri, mji huu utakuwa mwema. Kwa dua ya nani? Kwa dua ya Nabiiullah Ibrahim. Nabiiullah Ibrahim anaingia katika mji wa Makka. Kanuni, unapoingia katika mji kwenda kuanza maisha, unapoingia kwenye ule mji lazima muombe Mwenyezi Mungu dua ya kuingia kwenye ule mji. Na kama unaingia na kutoka kuna dua yake. Kama unaingia tu kwa ajili ya kuishi kuna dua yake. Nabiiullah Ibrahim alipokuwa anaingia katika mji wa Makka kwa ajili ya maisha yeye na vizazi vyake, alimwambia Allah. Allah anatuambia katika Qur'ani, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Na hapa pia kuna kitu cha kutaamali, kuna kitu cha kuzingatia. Nabiiullah Ibrahim anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala wakati ameingia katika mji wa Makka, anaomba dua kuiombea nchi yake na kuombea kizazi chake. Anamwambiaje Allah? Rabbi ij'al hadha albalada amina, Bwana wangu mlezi, ufanye huu mji wa Makka ni mji wenye amani. Nabiiullah Ibrahim anaingia mji wa Makka, dua ya kwanza anaanza kuomba, anaomba nini? Amani. Alafu anasemaje? Warzuq ahlahu min athamarat. Kama kuna kitu cha kujiuliza hapa ni kujiuliza kwa nini Nabiiullah Ibrahim kaanza kuomba amani kabla ya riziki. Aya inasema rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat. Kaanza na amani, anakuja riziki. Kama anajulisha kitu basi inajulisha umuhimu wa kuwa na amani kabla ya kuanza kula. Kama hii aya itajulisha kitu kwenye Ibrahim kuanza kuomba amani kabla ya kula, kama kuna kitu cha kujifunza ni kujifunza kuwa amani ni muhimu kuliko kula, kwa sababu unaweza ukawa una chakula, kwa sababu hakuna amani ukashindwa kula hicho chakula. Unaweza ukawa una pesa, kwa sababu hauna amani ukashindwa kutumia pesa zako vizuri. Unaweza ukawa una ilmu, kwa sababu hakuna amani kwenye nchi, huwezi kuifanya hiyo elimu ikawa ni muntashar, inaenezwa katika jamii uliyokuwa nayo. Kwa amani ni kitu muhimu mno, na ndiyo sababu ya Nabiiullah Ibrahim kumwambia Allah mji wa Maka autie amani kabla ya kumwambia utie riziki. Wa idh qala Ibrahim, na ukumbuke wakati Ibrahimu aliposema rabbi ij'al, ewe Bwana wangu mlezi, ij'al hadha albalada amina, ufanye huu mji uwe ni wenye amani. Baada ya hapo, warzuq ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wake matunda. Anaomba riziki baada ya kuwa kashaomba amani. Ule ujeuri unaopata katika mgahawa wa kumwambia mwana ule mpishi pale, mama ntilie, mbona mchuzi una chumvi, mbona hujaniwekea majani, mbona wale umenipunja leo? Huo ujeuri unaopata kwa sababu ya amani. Sijui kama ushawahi kufikiria. Unakwenda pale unalipa 2000 yako, hela ndogo kabisa, lakini unalalamika, mbona samaki umenichagulia mdogo, huu mchuzi leo kapika nani mama? Nafikiri kwako. Mbona hujaniwekea majani? Mbona wali kama mtoto mdogo? Hiyo jeuri ya kuuliza hivyo vitu pale kwenye mgahawa ni kwa sababu hii nchi ina amani. Kuna nchi mtu anatamani scones moja, scones ile ya ngano ya kuoka ile moja tu, ale anywe maji, angalau ile siku aishi tu, hana hicho kitu. Huku kuna mtu katiliwa wali, nyama, samaki, mboga za majani na kila kitu, analalamika kwa nini umenipunja. Angalia raha ya amani.
Lakini mkitaka kuona thamani ya hii amani, kwamba unaweza ukawa na maisha huwezi kuuliza hivyo vitu, chezea hii amani. Watu wakisema tukinukishe, na wewe nenda, baadaye utajua. Tukipiga kelele kwamba hatutaki kuona amani inavunjwa, sisi tunajua thamani ya amani. Ukitaka kujua thamani ya amani, nenda nchi ambazo kuna machafuko. Mzazi yuko tayari akuozeshe mwanawe kwa $1, almuradi aondoke nchi ya vita. Lakini hao ni watu, kama hakuna amani, bila dola 10,000 hujaoa. Si mnanielewa vizuri? Nchi ambayo kuna nchi zimetafawa, kuna nchi zimetafawa, zimekuwa kubwa, zimekuwa juu zaidi, mpaka mahari zao zinakuwa juu kwenye kuoa. Ziko nchi leo kuoa mahari yake ni dola 20,000. Kuna nchi leo kuoa mahari yake ni dola 10,000. Mimi na wewe hatuwezi hata siku moja. Hizo nchi zikitokea maharibiko, kukawa kuna vita, mzazi anatamani amuozeshe mwanawe kwa $1 ili aondoke nchi yenye ngumi aende nchi yenye amani. Maana mara nyingi wazazi wana huruma sana. Nchi zikiharibika wanatamani wafe wao, watoto wao wabakie. Ukimwona mzazi kuna vita vimetokea au ghasia imetokea, ajiwaza yeye kuliko mtoto, huyo sio mzazi. Huyo sio mzazi. Mzazi anakuwa na huruma na mwanawe. Mzazi anamtakia amani mwanawe. Tujifunze katika hili. Iliwahi kuletwa kesi ya mzazi na mzazi mwenzie mbele ya himaya ya Kiislamu. Mtoto mmoja, wanawake walikuwa wanafua sehemu ya ziwa au ya kisima, walikuwa wanafua. Katika kufua wameweka watoto wao pembeni, watoto wawili wachanga, wenyewe wanafua. Akaja mnyama akachukua mtoto mmoja, akabakia mtoto mmoja. Walipokwenda pale, kila mmoja akasema mtoto ni wangu, ni wangu, na alhali yule ambaye sio wake anajua kabisa huyu sio wangu, lakini akapanga ulau, kule kwetu tunaita ulau, nongwa. Vyovyote atakavyokuwa huyu mtoto lazima nimpate mimi, lakini anajua mtoto wake ni yule aliyochukuliwa na mnyama. Wakawa wanagombania mtoto yule, ni wangu, ni wangu. Kesi ikafika kwa kadhi, na ziko riwaya zinazosema ni zama za Sayyidina Umar, riwaya nyingine zimesema sio zama za Sayyidina Umar. Ala kulli hali, shida yetu ni kuangalia itibaru hii kisa ile tunachosema. Wakaenda mbele ya hakimu wa kisheria wa Kiislamu. Nini? Tumekwenda kufua katika ziwa, katika kisima. Tulipokuwa tunafua, watoto wetu wachanga tumeweka kando, ghafla akaja mnyama akamchukua mtoto mmoja akaenda naye, kenda kumla huko. Kabakia huyu mtoto wangu, huyu asema ni wake, huyu naye asema huyu ni wangu, sio wa huyu. Katika kuhukumu kukawa kuna kazi ngumu, lakini ikatumika hikma. Kadhi akasema, mimi ninachokiona huyu mtoto tumuue, huyu mtoto tumuue, ili huyu akose na huyu akose. Mnasemaje? Mwanamke mmoja akasema sawa, auliwe. Yule mwanamke mwingine akasema hapana, asiuliwe, kama ni hivyo mpeni tu huyu. Naeleweka? Mwanamke mmoja alisema muueni huyu mtoto tukose wote. Mwanamke mwingine akasema hapana, huyu mtoto msimuue, mimi nimekubali kukosa, mpeni huyu. Kadhi akasema mtoto ni wa huyu aliyesema nimekubali kukosa. Huyu angelikuwa ni mwanawe kweli, asingekubali auliwe. Tabia ya mzazi ni kumhurumia mtoto wake, kumhurumia mwanawe. Tabia ya mzazi iko hivyo. Midamu wewe ulikubali tumuue huyu, bila shaka huyu sio mwanao. Huyu aliyesema asiuliwe yuko tayari akose, huyu ndio itakuwa mwanawe tu. Na hukumu ikapita, akapewa mtoto wake ule, qudhiya al-amru, jambo likawa limeshahukumiwa hapo. Kukitokea machafuko, mara nyingi wazazi huwa wanawawaza watoto wao kuliko wao wenyewe nafsi zao.
Lakini wazazi wanajielewa. Sasa ukienda nchi zenye machafuko, na kupeni hii habari mjue thamani ya amani. Ukienda nchi zenye machafuko, mzazi yuko tayari kukuozesha mwanawe kwa $1, lakini aende akaishi nchi ambayo ina amani. Lau sio uvunjifu wa amani, nchi hiyo huowi bila dola 10,000. Angalia thamani ya amani ilivyo. Kwa kukosa amani mpaka bidhaa zinashuka thamani kwa sababu hakuna amani. Huyu ni Allah. Alitangaza amani kule katika aya ambayo tumeisoma katika Ankabut, na Nabiiullah Ibrahim naye anaiombea amani mji ambao kwamba anaishi kwa kumwambia Allah, Rabbi ja'al hadha albalada amina, ee Bwana wangu wa haki, Bwana wangu mlezi, ufanye huu mji wa Maka uwe ni mji wenye amani, warzuq ahlahu min athamarat, kisha waruzuku watu wake kutokana na matunda. Na Mtume Muhammad pia ni mdau wa amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye ni mdau wa amani. Kwa nini? Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwanzo wa mwezi anamuomba Allah. Kila mwanzo wa mwezi, mwezi ukichomoza kule anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ahillahu bil amni wal imani. E Mwenyezi Mungu, uandamishe huo mwezi kwa amani na imani, kwa usalama na bil amni wal imani, kwa amani na imani. Na neno al-iman na neno al-amn kuna ishtiqaqu, kuna al-ishtiqaqu katika al-amn na al-iman, asili yake ni moja. Wasalamatu wal-islam, hadithi imeendelea hivi. Na pia kuna ishtiqaqu baina katika neno salama na al-islam. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa kila mwezi unapoandama anamwambia Allah, Allahumma ahillahu bil amni wal iman, e Mola wangu wa haki, uandamishe huo mwezi bil amni, kwa amani, wal iman, na imani. Haya, ikiwa mtume kila mwezi anaomba amani, wewe nani mpaka uivunje? Kila mwezi ukiandama mtume anaomba amani, wewe ni nani mpaka uje kuivunja amani? Lazima tufikie mahala tutambue hadhi ya Uislamu ulivyoyapa haki mambo fulani fulani. Moja ya mambo ambayo Uislamu umeyapa haki kubwa ni kuhakikisha watu wanakuwa na amani, wanakuwa na amani. Kuna vitu vidogo vinatokea huko katika maisha yetu vya kutufunza sisi kuangalia, kumbe amani ikosekana kuna raha unazikosa. Inawezekana mtu ikawa mtaa haupitiki kwa sababu una mbwa, sio nyumba yako hii hapa, lakini hiyo njia ya rahisi kuna mbwa, ukazunguke mitaa 10 upite mitaa ambayo haina mbwa. Kuna wale mbwa wa Kiswahili wale kufika usiku wanaachiwa watembee, wale wengine wa nini hatuna habari nao, lakini wale wa Kiswahili atafungwa mchana kutwa, lakini kufika saa 3 wanaachwa. Sio anafunguliwa mle kwenye fence, anafunguliwa mtaani atembee. Huo mtaa ni mgumu mno. Utamfanya mtu anayekwenda nyumba hii hapa azunguke mtaa wa 9 atokee pale ili kuogopa mbwa. Yaani mbwa anakukosesha amani. Sasa wacha mbwa. Inafikia wakati hiyo mitaa ina watu wana bastola, ina watu wana mabomu. Alafu watu wenyewe sio wajomba zako, sio shangazi zako, sio baba zako wadogo. Tujifunze kutokana na madogo tu. Mdudu mdogo tu, kunguni, anaweza kukosesha amani ukawa ulali, ukahama chumba chako. Nikisema hivi vijana wananielewa sana, wanaishi katika hostel, lazima wapitie hilo, lazima wapitie huko. Sasa fikia wakati huwezi kulala kwa sababu ya kunguni, lakini kimsingi umekosa amani wa kupitia nani? Kupitia kunguni. Anakufanya kunguni ukatamani ulale sitting room, uhame chumba chako na kitanda chako. Kunguni. Hii ni ukosefu wa amani wa kima cha chini kabisa. Sikwambii ikiwa ukosefu wa amani wa kima cha juu umefikia, hakuna mpaka utauvuka, hakuna mkoa utakwenda, hakuna nchi utakwenda ambao utaweza kutoka, ila ni kusubiri kifo, ima kwa njaa au kwa bomu au kwa bastola.
Tumuombe Allah asitufikishe huko. Kwa mujibu wa aya ambazo tumezisoma hapa zinazoonyesha Allah ni mdau wa amani, kwa aya ambayo tumeisoma ndani ya Suratul Ankabut, kwa mujibu wa aya ambayo tumeisoma hapa inaonyesha Nabiiullah Ibrahim ni mdau wa amani. Aya iko ndani ya Suratul Baqara. Na kwa mujibu wa hadithi ambayo tumeisoma hapa inaonyesha Mtume Muhammad ni mdau wa amani. Hakuna sababu ya Muislamu wa aina yoyote kuvunja amani. Somo la amani ni somo pana sana. Kwa maandalizi mimi niliyoyafanya kuhusiana na amani, nahitaji vipindi vitatu, kila kipindi kimoja kiwe dakika 60. Yaani kipindi cha kwanza dakika 60 tuseme kuhusu amani, twende break. Kipindi cha pili dakika 60 tuseme kuhusu amani, twende break. Alafu tuje dakika 60 nyingine za mwisho kumalizia kuhusu amani. Kiupande wangu mimi, angalau masaa matatu tunaweza kufika sehemu nzuri kwenye kuzungumzia amani. Lakini nitoe tu wito kwa sababu muda wetu hautoshi. Ndugu zangu watukufu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, tuiunge serikali mkono kwenye kuchunga amani, kwenye kuienzi amani na kwenye kuilinda amani. Kwa sababu amani tunayoilinda, tunayoisema mbele yenu, si kwa faida ya serikali tu, ni kwa faida ya mimi na wewe na serikali kwa ujumla. Amani ikiwa imevunjika hapa, hasara haitakuwa serikali tu, na mimi na wewe tutakuwa na hasara, na pengine mimi na wewe tutakuwa na hasara kubwa zaidi. Pengine mimi na wewe hasara tutakayoipata ikawa kubwa zaidi kuliko hasara itakayopata serikali. Wana pesa zao watu wengine kule juu, wanaweza kutoa watoto wao kuwapeleka nje, wakapisha vurugu kwanza, kwa sababu hata wale unaoona leo hawana amani, kuna familia za kitajiri zimehamishwa. Amani imekosekana Libya, kuna familia za kitajiri Libya zimehamishwa, ziko Uingereza, zapisha vurugu kwanza, ikitulia watarudi. Na hapa kwetu ni hivyo hivyo, kuna familia za kitajiri kikinuka hapa watahamisha familia zao kupeleka nje. Atakayeumia ni mimi na wewe msikilizaji na mtazamaji. Kila mmoja aone kuwa amani ni jambo la muhimu la kulienzi. Mzazi awahubirie watoto wake amani, wasiwe wavunjifu wa amani, na mtoto mwenyewe ajikanye na makundi ambayo yana nia ya kuvunja amani ya nchi hii. TV zetu hizi ambazo zinachukua hivi mazungumzo yetu haya ya dini ziwe mstari wa mbele kwenye kutangaza amani. Hata watu kukuita wewe chawa, kuna watu ukisema amani huo ni chawa. Huo atakuwa siku hizi ni chawa shekhe huyu. Inaweza kutokea hata kwa Sheikh Shabani. Shekhe amekuwa chawa ni siku hizi. La yumkin lirajuli an yakuna kummala. La yumkin lirajuli an yakuna kummala. Wala alkummalu rajula. Haiwezekani mtu kuwa chawa wala chawa kuwa mtu, haiwezekani. Wala hili neno chawa kunasibishwa na mtu anayemtetea mtu, anayemsifu mtu, hata kwenye Kiswahili pia halipo hilo. Kwa hili neno la kiuni tu. Wauni wamelitengeneza hili neno kwamba unaitwa chawa kwa sababu wamsifu mtu fulani, wamsapoti mtu fulani, lakini si neno fasaha katika Kiswahili kuwa mtu anayemsifu mtu, kumtetea mtu atakuwa chawa. Haiwezekani mtu kuwa chawa wala chawa kuwa mtu, haiwezekani. Sisi tunasema tunasapoti yale ambayo tunaona ni sawa. Tunasapoti amani iendelee katika nchi zetu, na hatutomuunga mkono mtu yoyote ambaye ana nia mbaya ya kuvunja amani. Watoto wanasoma vizuri, watoto wanakula vizuri, wanalala vizuri. Hebu niambie, hakuna amani itakuwaje? Huo wasaa kukaa mbele yetu mtakuwa nao? Huo wasaa wa kukaa hapa mbele mtakuwa nao? Hamwezi kuwa nao. Kwa kuna haki ya kufurahia amani ambayo tunayo na kumpinga vikali yule ambaye kwamba atahatarisha uvunjifu wa amani wa nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu atufanye mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.